Katika mwendelezo wa kujenga masoko mazuri kama haya, tunabadilisha sura pia ya Dar es Salaam, na ni matumaini yangu kwamba soko hili litatumika vizuri bila kubagua Watanzania wengine. Ni matumaini yangu pia soko hili litakuwa kichocheo kwa Watanzania wengi kuendelea kulipa kodi, ili kusudi katika miaka inayokuja tuendelee kujenga masoko na vitu vingine mbalimbali. Natoa wito kwa ndugu zangu wana Ilala na wana Dar es Salaam, tulitunze soko hili, tulitunze ili litakapokamilika jinsi litakavyokuwa linaonekana liendelee kuwa hivyo hivyo. Napenda nitoe wito pia kwa Watanzania hasa katika swala la kodi, kwa sababu imejulikana wapo baadhi ya wafanyabiashara ambao sio waaminifu, wanawatumia wamachinga katika kufanya biashara zao. Biashara zake anakuwa na store, anapeleka biashara ndogo kule, lakini unakuta anayefanya biashara kweli si machinga, bali ni mfanyabiashara mkubwa, na mali ile imetolewa na watu wenye biashara kubwa. Lakini natoa wito pia kwa TRA ambao saa nyingine wamekuwa wakitoa makadirio makubwa sana kwa wafanyabiashara, na wafanyabiashara wanaacha au wanatafuta mbinu zingine za kulipa kodi. TRA ijifunze katika kutoa haki kwa wafanyabiashara ambao wana nia nzuri ya kulipa kodi. Ninaamini haya yote yakienda kwa pamoja tutafanikiwa, kwa sababu saa nyingine TRA nako kuna wafanyakazi ambao wala rushwa, anaenda na kukadiria cha juu sana, ili ukishindwa kile utakachokuwa nacho unagawana naye. Sasa hii TRA ni lazima na wao wajirekebishe, na mimi nitoe wito kwa Wizara ya Fedha ikayasimamie haya. Tunahitaji kodi, tunahitaji ushuru, lakini ule ushuru uwe wa haki kwa watu wanaolipa kodi zao. Ndugu zangu wananchi wa Ilala, leo pia nimeshiriki katika kuzindua kituo cha Channel 10 na vituo vingine vya redio ambavyo viko chini ya miliki ya Chama cha Mapinduzi katika jengo la Jitegemee. Nimefurahi sana kwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi kunikaribisha, lakini katika hotuba yake aliyoitoa pale ameeleza, ambayo nina uhakika Watanzania wengi hawafahamu, kwamba chuo kikuu cha kwanza Tanganyika mwaka 61 kilianzia katika majengo hayo ya Sukita mwaka 61, na wanafunzi wa kwanza kusoma chuo kikuu walikuwa wanafunzi 14 na walisomea katika jengo hilo. Kwa hiyo jengo hilo lina historia ya pekee katika taifa letu. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baada ya kujenga jengo la chama, aliamua chuo kikuu kianzie pale. Nilifurahi leo kumuona makamu mkuu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam Profesa Nigise akihudhuria na akitoa hiyo kumbukumbu. Hii ndiyo maana ya kumbukumbu. Kwetu sisi wana CCM pia tumefurahi kuona vyombo hivi vya TV Channel 10, Channel 10 Plus, Magic na vingine vilikuwa vimeporwa, vimerudi ndani ya CCM. Kwa hiyo ufisadi hata CCM upo. Ufisadi hauna dini. Ufisadi hauna chama. Na ndiyo maana nilipoingia madarakani nikamchukua Dr. Bashiru kuongoza timu ya kuchunguza mali za serikali za chama. Katika kuchunguza katika nchi nzima alikuta Channel 10 Imechukuliwa na watu wengine wakati kilikuwa ni mali ya Chama cha Mapinduzi. Tunakushukuru sana Dr. Bashiru kwa ujasiri wako. Uliitwa majina ya kila aina, lakini umetimiza wajibu wako na Chama cha Mapinduzi kitakukumbuka kwa kazi nzuri uliyofanya. Ndugu zangu, serikali katika miaka mitano imeimarisha ipasavyo haki na wajibu wa vyombo vya habari.